Hello ladies and gentlemen. In the life, katika maisha hamna situation ngumu inamsumbua mwanadamu kama situation ya kupata mafanikio. Fanya michezo yako yote unayoweza katika dunia, ila situation ngumu, situation inamsumbua mwanadamu yote katika maisha haya, how to success. Namna gani unaweza ukafanikiwa? Always lala ukiamka, akili yako inawaza mafanikio. Fanya vitu unavyojua vyote katika dunia hii, lakini akili inawaza mafanikio. Hamna mtu asiyependa kuwa na maisha mazuri, tusidanganyane. What I mean, akili zetu sisi zinataka mafanikio, na ndio maana vijana wengi wanashawishika, wanaingia katika mambo ambayo sio sahihi ili wapate nini? Success, wapate mafanikio. Ni namna gani unaweza ukaona kijana anapoteza future yake kwa kutamani au kwa tamaa? Tamaa ni kitu ambacho ukikipa nafasi katika maisha yako, my friend, my friend, I'm telling you the truth, unaenda kuua kila kitu katika maisha yako, unaenda kuua hata future yako ulionayo. Una future ya kuwa daktari, pilot, nahodha, but ukiwa na tamaa hata kazini huwezi ukadumu. Mafanikio yoyote au kitu chochote lazima uwe na nidhamu. Tamaa mauti, tamaa mauti. Rahisi unaelewa sentensi mbili, kuna tamaa kuna mauti. Ndio maana unaambiwa tamaa mbele, mauti nyuma. Yaani ziona vyotamani, mauti ipo nyuma yako. So what I mean, you have to understand in your life kuna vitu ambavyo unaweza kuvifanya vikakufanya ufike mahali somewhere else, na sio kuendekeza tamaa. Ukiwa na tamaa utafika mbali, utasababisha upoteze future yako, utasababisha maisha yako yasiwe na direction. Lazima ujikubali wewe kama wewe, lazima useme I'm the best one,